Wakati tupo pale Singida tulikuwa na hadhara ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mvua ikawa inaleta tabu na kila mwaka inanyesha. Mimi nikaomba dua zangu mbili tatu, kwishi nei mvua. Nilipokuja pale kwenye kinara, kwenye minasa, nikasema jamani, nimepiga vijidua na mvua imesimama kweli, imeheshimu mazazi ya Mtume. Nikamwambia sasa Sheikh Saidi, sisi hatujui ghaibu, lakini kuna siri za wanazuoni nyingi. Nikamwambia hebu shika peni na kalamu. Nikamwambia sawa. Nikamwambia hebu tutafute alfabeti. Wewe utaka zipi? Hizi za Kiswahili, za Kizungu au tupige hizi hijai zetu za Kiarabu? Nikamwambia haya, twende Sheikh. A B C D E F mpaka Z. Nikamwambia ushaziandika zote? Naam. Nikamwambia sawa. Leo tarehe ngapi akhe? Leo ni tarehe ngapi? Leo tarehe 3. Ni leo ndo tumeongea. Kaambia leo tarehe 3, sawa. Kaambia iandike hiyo tarehe ya leo. Haya, andika jua, andika mvua. Anza andika mvua, andika jua. Tarehe 3 nani hapa ya akhe? Nikamwambia tuingie katika suratul Fajr wal fajr wa layalil ashr wa shafi'i wal watr. Hapo tu. Na hapa kwa namba shufa na witiri, na hapa kwa mbili mbili na moja moja. Tumeelewana vizuri? Na hapa kwa mbili na moja. Hapa kilichotangulia ni kipi? Ni mbili, ni shufa ndio imetangulia, witiri imecheleweshwa. Kwa hiyo kwa hapa hii shufa ndio mshindi, kwa sababu si ndio imetangulizwa, huyu ndio mshindi, huyu shufa. Witiri ikacheleweshwa. Sasa tunataka hizi hesabu hizi tumpate shufa nani? Kama mvua itachukua namba shufa, shekhe, itanyesha hicho kipindi, tuweke pesa. Kama witiri ndio itatangulia, tumiuti. Hizi ni siri hizi, tunapataje? Nikamwambia haya, tuje mvua, tuanze A B C D E F G H A J K L M mpaka hapo ni namba ngapi? A moja, B mbili, nini mpaka M ni ngapi? Kwa anayefahamu kwa haraka haraka. A B C D E F G H I J K L M 13. 13 bwana. Tumeelewana vizuri? Ikiwa na 13, 13 jumlisha na tarehe ya leo ni tarehe ngapi? Jumla ngapi? 16. Ni nini? Ni witiri, ni shufa? 8 8 hizo. Sasa je, huyu jua kashindwa? Huyu kashindwa? Tunaanza na J. Kiniita mganga utajiji mwenyewe. Jua au sio? Haya, tuanze A B C D E F G H I J ni 11. Sawa sawa eh? Tunaiandika 11. Tunajumlisha na tarehe ya leo 3. Jumla ngapi?
14.
Ah, mabwana.
11 na tatu.
11. Hapana, tutakuwa tumehesabu vibaya. A B C D E F G H I J 9, sio 11.
9.
Hapana, 10. 10. Sawa eh? Mpaka J ni 10. Tumeelewana vizuri?
Namba 10.
Sasa kama mpaka J ni 10, tujumlishe na tarehe ya leo ni ngapi?
13.
13 ni shufa ni witiri. Nani kashindwa?
Jua.
Sallu ala nabii. Nikamwambia weka pesa. Na mzigo tunapiga.
Allahumma salli alayhi.
Tumeelewana vizuri eh? Qur'ani tu hiyo. Huwezi kunielewa mpaka uwe na D mbili. Acha nisifunguke zaidi bure. Acha nisifunguke zaidi bure.
10 kasoro.
Kama hutaki siri, shauri yako. Lakini kuna asrarul kubra. Lazima ujue siri ya Ayatul Kursi, lazima ujue siri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, ile wenyewe tu ulioni. Je, wanaojua na wasiojua jamani wako sawa? Sasa kama wewe hujui, unataka sote tuwe hatujui? Eti tumekaa chini tunafungua mavolume tu ya vitabu, utafanana na wewe mchana kutwa upo kwa daladala ndio tuwe sawa sawa bwana. Hebu tuachie ya mambo haya. Tumeelewana vizuri eh?